Mengine mengi.
Maagizo makuu, hasa hili agizo kuu, the Great Commission ya kuihubiri Injili.
Yes.
Kuna muda Injili inahubiriwa, mtu nimemshuhudia amemwamini Kristo na amemkiri kabisa kwa kinywa chake, ameanza ushirika, lakini unakuta kwamba ndani ya muda mfupi huyo mtu amerudi nyuma. Swali langu la msingi ni nini kinamrudisha mtu aliyeonja wokovu, pendo la Kristo, na kurudi tena gizani? Na nasema hivi kwa sababu tumeona kwa kiasi kikubwa hata hapa watu wengi wamekata shauri, wengi wamebatizwa. Naamini ili kanisa lisingetosha, naamini makanisa mengi huko yasingetosha. Ni nini zaidi kinawarudisha watu waliokata shauri kurudi nyuma?
Ya kwanza, pengine hamkujua alipokata shauri, dhamira yake ya ndani alikuwa anataka nini. Kuna watu wanakuja kukata shauri, kumbe anataka aoe. Kwa kama akimpata mke haendelei. Kuna wengine anataka mke, mume. Akishampata mume unashangaa narudi nyuma kiroho, kwa sababu alichokuwa anakitaka sio Kristo. Alikuwa anataka mke au alikuwa anataka mume. Lakini pia pengine alikuwa anataka aje azikwe, na amegundua namna ya mwenendo hapo ya kuzikwa, hatapata mazishi, au atajibakisha bakisha jina lake hapo ili msilitoe haraka, lakini yupo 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 tu. Kuna wengine wanataka tu wanachama, lakini sio mfuasi wa Kristo. Katika Wakristo kuna Wakristo niliwahi waambia, kuna Wakristo ngangali. Ngangali huwa hawatikiswi na kitu chochote, hata kuwe majaribu, kuwe kanisa lina mgogoro halina, wao wapo tu. Lakini kuna Wakristo mayai, ambao wale mayai wao anataka akiumwa kucha kanisa lote lije kumuona, au kama ni kwaya yote iende kumuona. Kuna Wakristo maslahi. Sasa maslahi ndio yule ambaye anataka aoe, akioa ataacha kuja. Maslahi wana muda, akipata tu kile anachotaka. Lakini pia kuna Wakristo wataka vyeo. Sasa huyu unayesema alikata shauri, labda anataka cheo, akiona kile cheo hajakipata kwa muda aliyousubiria, anaacha kanisa na atang'ang'ania, atapiga kampeni iwe isiwe, achaguliwe. Kwani hamjawaona hao watu? Hamjawaona? Kanisa lenu ndiye mmeokoka sana. Lakini kuna Wakristo wataka vyeo, wanakuwemo katika system za makanisa. Akipata cheo mnaye, asipopata hayupo. Sasa sababu hizo zinaweza kusababisha kwamba akarudi nyuma. Sababu ya pili ni aina ya injili aliyoipata ilimpeleka akampokea Yesu, au alipokea hivyo vitu vingine tunavyovizungumza. Ya tatu, malezi. Malezi mabovu wakati wa uchanga wa huyo muumini. Muumini mchanga anahitaji malezi ya kiroho. Asipoyapata yale, na waumini wengi hufa katika wokovu wao wakati ule wa uchanga, kwa sababu hawalelewi ipasavyo. Amen. Sana katika makanisa makubwa, utafiti unaonyesha uwezo wake wa kulea unakuwa ni mdogo, kwa sababu majukumu ya kanisa hilo kubwa huwa yanaachiwa kwa watu wachache au mtu mmoja.
Kama hapa si mimi ndo mchungaji. Kama mtu ameokoka leo anategemea amlee nani? Kila mahali alee nani? Lakini makanisa yaliyokuwa ambayo yako very strategic katika kuhakikisha mtu aliyeokoka anakuwa chini ya usimamizi na uangalizi, na naomba Mungu anisaidie katika hili niweze kulipanga vizuri na tukaweze kufanikiwa. Ni pale ambapo muumini anahusika kwanza kumzaa muumini mwingine, yani anashuhudia. Wanasema kondoo anazaa nini? Mchungaji azai nini? Mchungaji anachunga. Kama hapa mimi niko na wachunga na waelekeza, amen. Lakini kondoo ndiye anayezaa, na kondoo kama anazaa kondoo ni rahisi sana kumchunga asipotee, kwa sababu anajua thamani ya nini. Lakini kondoo ambaye mshiriki, okay, wakiwa washiriki wasioelewa lolote ndani ya kundi, yale makundi na sifa za waumini, kuna waumini hawajui lolote. Hawa waumini ambao hawajui lolote, anaenda kanisani na kurudi nyumbani, mambo mengine yote anajua mchungaji huko, yeye hajui. Hata ukimuuliza matangazo leo ametangaza nini, haelewi. Ukimkumbusha nyumbani, yeye we, wamesema kanisani vyombo vimefika. Vyombo hai, labda mimi mtoto sijui alikuwa analia, sielewi. Kuna mchango wa vyombo, haelewi. Kuna semina, haelewi. Kuna si yeye anakuja anakaa na akimaliza anaondoka. Hao hawezi kujua thamani ya muumini mwingine. Ile ni careless ya malezi. Sasa yule mtoto wa kiroho wengi wanakufa wakiwa bado na umri mdogo. Kama vile mzazi akimzaa mtoto akikosea kumlea pale wakati wa utoto, hufa. Mtoto huyo atapigwa na magonjwa, kwa sababu huyu mtoto atatakiwa apate chanjo, apelekwe hospitalini. Sasa hebu fikiria, kichaa amezaa mtoto. Asisemi kanisa tunakwaga vichaa, anasema kichaa amezaa mtoto, atakuwa atakikua, atapata polio, atapigwa, atakuwa mlemavu, atapata surua, atapata magonjwa. Kuna magonjwa yatamuua tu, kwa sababu amekosa chanjo, amekosa lishe, amekosa usimamizi sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha watu kurudi nyuma, makosa ya malezi. Kanisa la Mungu, naomba ili
Ni jukumu letu sisi sote, tusiwe miiba ya watu wengine kuikataa Injili. Kuna mahali muumini alikuwa ameamini, amempokea Yesu, toka anafika pale mlangoni wanamwangalia hivi, wametoa macho. Wengine macho yetu yanatisha, bora tuwe tule tumacho tunatolembua kazuri, lakini macho mingine yangalia. Sasa huyu mtu mpaka anaenda kukaa mimacho imeangalia, anaenda alikuwa mwanaume akaenda kukaa katikati ya wanawake, si hakuna anayemkaribisha, hakuna anayemwelekeza, akakaa katikati ya wanawake. Wanawake nao wanamshangaa hivi. Alitafuta atafute namna, sijui wasinzie wanapoomba achomoke, kwa sababu pale alipokaa hakuna ushirikiano, ila kuna watu wanaoshangaa, hawako serious. Bwana atusaidie. Si kama tunadaka kitu hapa. Amen, amen. Hakuna upendo ambao ameuona tangia kuingia mpaka anatoka. Wakati mwingine mtu akajikakamua mpaka anapotoka hakuna anayempa mkono. Ndio maana wakati mwingine tunalazimisha kwamba peaneni mikono, peaneni neno.
Wapi? Ibadani. Lile neno litakuwa faraja kwa huyo ambaye ni mgeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale malezi ya mtoto ndiyo yanayokosewa. Tunasema huyu mtu anasema mimi natoka magharibi, natoka VETA. Sasa kule anakotoka hakuna mtu anayemtembelea hata mmoja. Uzoefu wa kiroho wa kupambana na hila za shetani. Unajua uzoefu wa kupambana na hila za shetani ni uzoefu. Mfano, ni siku ya ibada ambayo uende kwenye mafundisho. Sasa mtu mchanga wa kiroho, shetani anajua huyu amenichomoka, haachi vita. Ataanza kumwambia kule nyumbani, leo usiende kanisani. Hana uzoefu, yeye anafikiri ni jambo jema. Ukamuone bibi yako mgonjwa. Jumatatu ipo, Jumanne ipo, mpaka Jumamosi ipo, ila anamkumbusha Jumapili tu. Na siku zingine zote, siku za Jumapili anamkumbusha matendo mema. Uende usiende kanisani, alafu huku nyuma nako kumechafuka, na hizi nguo nazo ungefua fua tu mara moja. Anaanza kusema we, anasemeshana na mtu huko ndani, kanisani kumekucha, anasema kanisani utawahi, we anza tu kufua. Mkristo gani unakuwa mchafu? Anaanza kufua, mara muda umepita, anamemalizikia kufua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, amina. Hajaweza kupambanua katika ulimwengu wa roho na kumshinda shetani wakati ni mchanga. Na mtu wa kumsaidia mmoja, mimi nilimwambia kabisa, anaweza mtu kabla wakati wa sijawa mchungaji, asema mtumishi, yani mimi nimefika kila Jumapili misiba inatokea. Ni nani anayefariki? Anaeleza ni watu wa mbali. Nikaambia huo ni mtego umetegwa na shetani. Misiba gani kila Jumapili? Ndio kung'amua na kujua mbinu za nani? Za shetani. Shetani ana hila. Wale ambao wanamjua wanamuelewa huwa hawaachi. Wakati mwingine bora useme sasa, shetani umeniweza nusu, hii nusu huniwezi, njoo hata kama umechelewa, njoo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umeshindwa, utakuwa umeshinda. Kuna neno utaambulia la ushindi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wewe uliyekomaa, tunakutarajia uwe unawahi ibadani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo mengine ya mchanga hawezi kuelewa. Ukiona mke anakukorofisha mida ya ibada, ni mbinu za shetani, sio mke. Ni pepo linapitia wapi? Kwa mke. Yaani muda wa ibada tu anakukorofisha, au mume anakukorofisha muda wa nini? Au mtoto anakukorofisha muda wa nini? Watu walio wakomavu huwa hawawezi kuangushwa na ujanja wa shetani wa jinsi hiyo.
Nini? Akarudi nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu anapokuja kanisani anategemea nini? Asaidiwe, afanyiwe hiki, afanyiwe hiki. Asipofanyiwa tayari anakuwa anaona shaka. Na wakati mwingine tunarudishana sisi kwa sisi. Sisi ni Wakristo, anakuja mshirika mchanga, unaanza kumsimulia madhaifu ya mtu mwingine ambaye ni mshiriki pale pale kanisani. Wewe usimuone vile. Wewe yuko 1 2 3. Sasa mimi nilijua hapa wote wako watakatifu. Afu kuna bora mimi. Tayari anaanza kujiuliza na kurudi wapi? Nyuma. Na ujue bado shetani huko nyuma naye ana mengi ya kumsemesha. Wewe umeenda hapo. Pana 1 2 3. Na wewe unapomuongezea shida unakuwa ndo unammaliza kabisa. Ndio ilikuwa maoni yangu mimi hapo.
Amen. Anayebakisha watu mahali sio mtu, ni nani? Ni Mungu. Shetani siku zote analeta hila ili watu wafanye nini? Warudi kiroho. Lakini kama maombi hayapo, usitegemee watu kumshinda shetani. Kama maombi yapo, yatasaidia vitoto vichanga vya kiroho Kupata pumzi na kuendelea mbele. Amen. Na wakati mwingine tulikuwa tunasema vitoto vichanga, mafundisho ya kwamba vitoto vichanga usivifundishe kuingia kwenye kundi la maombi. Sababu zake ni kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine watachanganya yale maombi, yanaweza yakawachanganya. Lakini nimegundua pia kwa research yangu, ukiwa unavichanganya humo humo, vitajifunzia humo humo kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukivitenga vitakaa havijui chochote mpaka mwisho vinakuwa sugu, haviombi. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na kuhusu sisi wenyewe, kuna mtu mmoja alisema, mchungaji, nimewakuta watu fulani pale nje pale, wanapiga maneno haya. Watu fulani. Nikamwambia watu gani? Au watu fulani. Nikisema hapana, itakuwa vibaya. Wamekaa pale. Nyosha mkono mnaokaga pale wakati wa ibada. Wakati wa ibada mnakaaga pale, nyosha mkono. Mimi sitaki kuwataja watu. Akasema wanapiga, nimeogopa. Akasema usiogope, hao ni watu tu. Yesu yuko pale pale uliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi wenyewe kama alivyoongea mama mchungaji, maneno hivi hivi. Kuna watu maneno yani bora uwanyime chai. Yani anaona, yani anakosa hata usingizi mpaka amepiga maneno. Shindwe katika jina la Yesu. Tunataka injili ihubiriwe, sio maneno yahubiriwe. Amen. Na usipohubiri utapiga umbea. Si ndio? Huna cha kusema. Amen.